Taasisi ya Saint Teresa Orphans Foundation STOF inayofanya kazi katika nchi za Tanzania na Marekani imeanzisha kitengo cha kuwasaidia vijana katika fursa ya ujasiriamali baada ya kubaini kuwa vijana wengi wanamaliza vyuo vikuu na kukosa ajira. Mkurugenzi wa STOF nchini Marekani, Teresa Nyirenda, ameanzisha taasisi ambayo inajumuisha vijana inayofahamika kwa jina la TEDNA ili kuwaunganisha vijana waliomaliza vyuo vikuu wilayani Songea mkoani Ruvuma. Vijana hao wanaunganishwa kupitia TEDNA na kupewa mafunzo na mitaji ili waweze kujiajiri na kuajiri vijana wengine waliokosa ajira. Katika makala haya, watazame vijana waliofanikiwa kufungua kampuni kupitia TEDNA ambayo ipo chini ya STOF.
Ni mwanafunzi ambaye nimelelewa katika shirika la Saint. Teresa Orphans Foundation STOF. Ni muhitimu wa chuo kikuu na nilianza kulelewa katika shirika hili toka nikiwa na miaka 8 mpaka saizi baada ya kuhitimu chuo kikuu. Baada ya kuhitimu chuo kikuu, shirika letu likaona kwamba tuna changamoto ya ajira, kwa hiyo tukawezeshwa na kupanuliwa kimawazo zaidi kuweza kuwa na biashara zetu wenyewe, kitu ambacho tulikaa chini kama mimi mmojawapo nimekuwa na maono ya kuwa na kampuni hapo baadaye, ambapo kampuni yangu itakuwa na uzalishaji wa bidhaa za sausage na ufungaji wa bidhaa mbalimbali kama unga, maharage, na vile vile nitakuwa na restaurant ambayo itakuwa na chips kuku, nitaanzia hivyo. Lakini kikubwa zaidi nimejiegemeza katika kilimo ili kuweza kupata malighafi ambazo zitaweza kutoka mashambani, mfano kama mahindi, soya, alizeti ambazo nazitegemea sana katika mifugo kama nguruwe na kuku ambao nimeanza nao. Kwa hiyo nipo katika shirika na ambao nafanya nao kazi kama katika kuvolunteer, na vile vile natumia muda wangu zaidi katika kuinua kampuni yangu. Kampuni yangu nimeanzia kufanyia shughuli eneo la Mbiayoyo ambao lipo Songea. Katika eneo langu kuna upande ambao kuna mashamba, vile vile kuna kuku na vile vile kuna nguruwe.
Nimeajiri watu watatu na wadada wawili na mlinzi mmoja. Ninamshukuru Mungu kwa mafanikio aliyonipa kwamba nina uwezo kuwalipa wafanyakazi ambao niko nao. Aliyeniwezesha huu mtaji Saint Teresa Orphans Foundation, wao wana kitengo kizuri sana kwa ajili ya biashara. Kwa hiyo wao waliponiona mimi nahangaika maisha, mimi si mtoto wa STOF, lakini wao waliona kwamba nastahili hata mimi kuonekana kama ni mtoto kutokana na maisha niliyokuwa naishi. Kwa hiyo Teresa Orphans Foundation wao wana kitengo ambacho wanafanya kazi ya ujasiriamali kinaitwa TEDNA. Kwa hiyo na mimi ni mwana TEDNA pia. Ninashukuru sana TEDNA kwa sababu imenishika mkono toka ilivyoanza mwaka jana. Ni mwaka juzi tulianza. Kufika mwaka jana mimi nikaanza hii kazi mwezi wa pili mpaka hivi leo. Saint Teresa wao wana kitengo cha kusaidia watoto. Sasa wao walipoona mimi watoto wangu wanateseka, wakaona bora wanisaidie mimi kama mama, kwa sababu mama ndio msimamizi mkuu wa familia. Kwa hiyo waliona kwamba wakiniwezesha mimi nitaweza kusaidia watoto wangu. Kwa sababu
Naitwa Zosimo Ngonyani, ni kijana ambaye nimesaidiwa na STOF toka kupelekwa shule hadi nimekuja kumaliza. Baadaye nikawa fundi wa useremala ambaye nilikuwa nafanya kazi mtaani, lakini baada ya STOF kuniangalia kwa makini akaona kwamba napata hela, lakini napata ni hela ndogo ndogo tu ambazo za kuweza kujikimu kimaisha, lakini nilikuwa bado napata hela chache. Kwa hiyo tumepata fursa nyingine, STOF imetusaidia, nimeweza kufungua kampuni ya ujenzi. Nimefungua kampuni ya ujenzi, kwa hiyo sasa najenga majengo kutoka chini mpaka juu namaliza na finishing zote na mafundi wazuri, nafanya kazi kwa kiwango cha juu na uaminifu mkubwa, kwa sababu ukifanya kazi kwa uaminifu mkubwa, mafundi wengi wanakuwa sio waaminifu sana kwenye kazi. Kwa hiyo nafanya kazi yenye uaminifu na kiwango kikubwa na kwa guarantee vile vile. Kuna mafundi wa aina nyingi, kuna mafundi wa ujenzi, welding, mafundi rangi, mafundi tiles. Kwa ujumla kazi zote ambazo zinahusika na ujenzi tunazimaliza, kila kitu kinafanyika. Ananigia tu mchoro wa nyumba na tunampigia hesabu, anakabidhiwa nyumba imeisha kila kitu hadi thamani za ndani. STOF imeniunganisha, kwanza ilinipeleka shule nikasoma, baadaye nikawezeshwa na STOF. Nimewezeshwa ili niweze kujiendeleza, yani hata mwenyewe niweze nijipatie kipato kupitia kampuni yangu ya ujenzi. Kwa hiyo STOF imehusika zaidi kwa asilimia kubwa, kwa sababu bila kunisaidia STOF mpaka sasa nisingefikia hapa nilipofikia.
Ni miongoni mwa watoto ambao wamesaidiwa na Saint. Teresa Orphans Foundation, STOF kifupi. Nilianza kusaidiwa nikiwa na umri wa miaka 8, nikiwa darasa la pili. Nimesomeshwa mpaka nilipomaliza chuo kikuu, nilisomea Faculty Education. Kwa hiyo baada ya pale, mkurugenzi wetu wa STOF ambao ndo mama yetu Teresa Nyirenda akaanzisha, alivyoona sasa watu vijana wengi wanamaliza vyuo ajira hamna, akaanzisha kitu kinaitwa TEDNA. Yaani ni kama vile taasisi ambayo imejumuisha vijana kama group hivi kaunda kwa lengo la kuwasaidia, kuwapa, yani wakue kiakili, kuwapa mitaji waweze kufanya biashara zao wenyewe kama wajasiriamali. Kwa hiyo walipoanzisha tulikuwa tumeanza na watu tulikuwa 6. Miongoni mwa hao 6 wasichana, wanawake tulikuwa wawili na wanaume ni 4. Kwa hiyo akawa anatutrain, tunafanya semina mbalimbali ili tuweze kukua kiakili, anatuelekeza labda kama una wazo, unataka kufanya nini, kile ambacho unakipenda, ufikirie. Baada ya hapo tulivyofanya hivyo, nakumbuka tulishawahi kwenda mpaka mapolini huko kwa ajili ya kama retreat, yani anatufundisha, tunajifunza yale mazingira ya kuishi polini. Unakaa kwa muda wa peke yako, unafikiria unataka ufanye nini. Tulivyorudi huko tayari kila mtu akawa anapata kitu cha kufanya katika akili yake. Kwa hiyo kila mmoja akawa na wazo lake, anataka kuanzisha nini, na mimi miongoni mwa hao watu tulivyorudi huko nikawa nimepata wazo la kuanzisha kampuni yangu ambayo inajihusisha sana na kutengeneza hizi nepi za watoto ambazo ni cotton, zile laini, hazina madhara yoyote, tofauti na hizi diapers za dukani hizi ambazo ni Pampers. Pia natengeneza sabuni za maji, dawa za kusafishia vyoo, mifereji ya maji machafu, masinki ambazo zinaua wadudu. Natengeneza mablanketi ya watoto, natengeneza bidhaa mbalimbali pia, natengeneza urembo, mapambo kama ya shingoni, mikononi, natengeneza handbag la pochi ya hizi za shanga, natengeneza vikoi vya Kimasai. Kama mnavyoona hapa nina mashine mbalimbali kwa ajili ya kutengenezea hizo pedi. Kwa hiyo lengo langu ni kuwa na kampuni kubwa itakayoajiri watu na kuwasaidia watu vijana wengine ambao wako tu mitaani hawana ajira. Bidhaa zangu nimeshaanza kuuza baadhi, ingawa nyingi bado zipo kwenye process za kutengeneza jina. Kwa hiyo nazalisha, nikishaweka lebo, niweka packaging nzuri, zinaingia sokoni muda sio mrefu.